Mapema. Sasa serikali amue kushughulikia mtoto na amsaidie.
Meanwhile, about 5,500 school-going girls have been impregnated in Narok County as schools remain closed due to the COVID-19 pandemic. Narok County Governor Samuel Tunai has revealed, saying the number is only for girls who have attended prenatal clinics in various hospitals in the county, adding the number is likely to be higher for girls who have not visited the clinics.
Anaingia sasa ili tuendelee katika shughuli ya siku. Vile vile DCC wetu Mr. Mutuku leo.
Sidai nintaasa yiok. Karibu sana Mheshimiwa Governor tenebo enteam ino.
Umesimama hapa na kuchukua nafasi ya kutafsiria kaunti hii na kusomea neno la Mungu. Ni nafasi ya unyenyekevu na ni nafasi ambayo utambulizi wa Mwenyezi Mungu, viongozi wakijipeana kwake, Mungu anabadili anga, na tunajua atabadili anga ya kaunti yetu na nchi yetu. Tarehe 22 mwezi wa Machi, wakati mambo ilikuwa magumu katika taifa letu, rais wa taifa hili alituita kule State House tuongoze maombi, na dini zote na madhehebu tulikusanyika kuleta maombi yetu kwa Bwana, na janga hili likaendelea kufunga Kenya yetu na nchi zingine, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ijapokuwa maafa yamepatikana, lakini si kwa kiwango ya matarajio ya wengi.
We are going to defeat COVID-19 in Narok County in the name of Jesus. We will defeat other diseases. Our children are not going to be pregnant again. Umesikia kwamba mpaka sasa zaidi ya wasichana wetu 5,500 wako na mimba. Kuna wengi hao ni wale wameenda clinic.